Mtazamaji bwana, leo tuko huku na eneo hili bwana, kuna tukio lingine tena limetokea ambalo kidogo ni la tofauti. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni kitu ambacho hakijazoeleka kutokea. So leo tumekuja huku tena kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba tunakuletea full update, full stories za matukio ya tofauti tofauti, matukio ya ajabu ajabu, vihoja na vitu kama hivyo. Leo tumepata habari, kuna bidada ametupigia simu, ametuambia kwamba huku alipo nyumbani kwao ni kwamba inasemekana kwamba kuna shutuma yeye ametembea na mume wa mtu, so mwenye mume wake, yani mwanamke wa huyo mwanaume amemtupia zongo, yani amemroga kwa namna moja au nyingine kwa kutumia mbinu za kishirikina, na yule bidada sasa hivi amebadilika maumbile, amekuwa na maumbile ya kiume. Yani yule mwanadada ambaye amekuwa akishutumiwa kwamba anatembea na mume wa mtu amerogwa, amekuwa na maumbile ya kiume. So leo tuko huku, lakini tunataka tumpigie simu kwa sababu huku kwenyewe sisi sio wenyeji. Tunataka tumpigie simu hapa ili atuelezee kwamba yuko wapi, tuweze kuzungumza naye kwa sababu yeye ndo ametuita, anataka aelezee hilo, ikiwezekana apate msaada kwa namna moja au nyingine. So nataka hapa tupige naye story mbili tatu. Kwanza kabisa atuelezee yuko wapi, then tufanye naye interview, tulifuatilie hili swala kwa undani, yani tuweze kujua kinaga ubaga nini hasa kimesababisha matatizo kama haya kujitokeza eneo hili mpaka huyu bidada amemkuta. Halo?
Halo.
Naam, habari za saizi dada?
Eh?
Habari za saizi?
Salama, mmefika wapi?
Tumefika hapa, kuna sehemu kuna ukuta wa kijani, sasa hatujui tuelekee wapi.
Eh, mmefika basi hapo nyosheni moja kwa moja.
Haya sawa, basi tukukute nje ili tusije tukapotea, ukituona utushtue.
Mimi nipo kwa nje nitaona.
Haya sawa.
Ah.
Naam mtazamaji bwana, tunaelekea sasa nyumbani kwa bidada huyu tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Bwana, twenzetu mwanzo mpaka mwisho, usikose. Endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho tukio hili, nini hasa. Habari za sasa hizi? Bahati nzuri tumemkuta hapa. Sasa hizi mambo vipi? Bwana, pole sana, pole sana.
Asante.
Na unaendeleaje lakini?
Ah, yani siko vizuri kiukweli.
Naam mtazamaji, kama tulivyokuelezea kwamba leo tumemtembelea dada hapa ambaye amekutwa na maswaibu mazito kweli kweli, kitu ambacho hatukutegemea kwamba kinaweza kikatokea katika ulimwengu huu wa sasa, lakini kitu ambacho kimemkuta kinaweza kikakusikitisha kikakushangaza pia, kwa sababu hali hii sio ya kawaida. Lakini kwanza kabisa unatakiwa tumfahamu, so tutapiga naye story tumfahamu, kisha atuelezee hiki kisa kimetokea wapi mpaka yamemkuta mambo kama haya kwa mtoto wa kike kama huyu. Amekuwa na maumbile ya kiume, tena sio tu ni maumbile bali amekuwa na maumbile makubwa ya kiume. So tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Habari za sasa hivi?
Salama.
Kwanza kabisa labda ungejitambulisha, unaitwa nani na unajishughulisha na nini, na huku unapokaa huku ni wapi?
Kwa majina naitwa Anita Joakim, naishi huku Temeke, damu ya Simba. Najishughulisha na stationery.
Naam, sasa dada Anita, wewe labda kwanza kabisa katika harakati zako za maisha, labda umeolewa, unaishi na nani?
Naishi mwenyewe, bado sijaolewa. Nimepanga huku damu ya Simba.
Na huku Temeke labda unaishi vipi labda na majirani kwa ujumla, yani jinsi unavyoishi nao huku, labda uaga sana sana muda mwingi unaspendi huku au kazini?
Mimi naishi nao vizuri. Unajua mimi sio mtu wa kushinda sana pia mtaani. Lakini kwa ninavyoishi nao kwa muda mchache ninaokuwa nao naishi nao vizuri. Mimi ni mtu wa kuingia na kutoka kazini kwenye mambo yangu. Basi nikirudi nimelala kwa sababu najua kunakuwa yani nimechoka.
Kazini labda uaga unaenda saa ngapi na kurudi unarudi mida gani?
Saa 1 nakuwa nishaondoka hapa. Narudi saa 2 usiku.
Naam, na katika hali ya kawaida tu kitu ambacho habari ambayo tumeipata ambayo umetuambia kiukweli imetushangaza sana. Na hili swala labda ungetuelezea kisa kilikuwaje, sababu hasa ya wewe kuwekewa maumbile kama hivi makubwa ya kiume, sababu hasa ni nini?
Nilivyofuatilia wakaniambia ninatembea na mume wa mtu, lakini sio kweli nimetembea na mume wa mtu. Alionifanyia hivyo nikamjua, lakini sio kweli. Walivyomwambia hizo taarifa sio za kweli.
Labda umeshawahi kuonywa labda na huyo bidada ambaye amekufanyia haya mambo?
Hapana.
Sijawahi kuonana naye na kanionya kitu kama hicho, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia sio mtu wa kushinda huku mtaani.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameshawahi kuja kukuambia kwamba unatembea na mtu fulani na yule mtu fulani ameoa au ni mume wa mtu?
Huyo mtu mimi namfahamu kweli, kwa sababu ni mtaa huu mmoja.
Huyo mwanaume mwenyewe.
Mwanaume mwenyewe namfahamu. Lakini sijui kwanza kama ana mke, na sijawahi kutembea naye na wala sina mazoea naye ya kiivo.
Kwa hiyo waga mnaonana?
Yaani kwa mbali.
Mshawahi kusalimiana labda au mshawahi kuonekana mkiwa mmesimama sehemu pamoja?
Hapana.
Hamjawahi kusimama sehemu yoyote?
Hapana.
Sasa imekuwaje yani mpaka watu wakahisi kwamba wewe unatembea na huyu au una mahusiano na huyu mvulana?
Sijui, si unajua tena mtaani, unajua wengine wana wivu. Sijui, maana mimi sio mtu wa kushinda kama nilivyokuambia. Waswahili labda.
Kwa hiyo hii issue inavyoonekana wewe unavyoona ni kwamba wamekusingizia.
Wamenisingizia kweli.
Au labda sasa kama wamekusingizia labda na wewe haujawahi kuonekana na huyu mvulana. Kwa hiyo ina maana kwamba labda huyu mvulana yeye mwenyewe alishawahi kuzungumza kwamba anatembea na wewe, alafu hizo habari zikasambaa zikamfikia mkewe, au inakuwaje?
Sijajua sasa huko alipokaa wenyewe, sijajua kwa sababu sina mazoea naye. Na sijawahi hata kumuuliza. Lakini watu walivyoniambia hivyo, nimerogwa na fulani kwa sababu nimetembea na mume wake.
Je, bidada ambaye amekuloga labda unamfahamu hata kwa jina labda?
Jina lake silifahamu. Namuonaga tu pia naye.
Sasa yeye anajishughulisha na nini labda, au unamuonaga wapi?
Namuonaga tu mtaani mara nyingi. Sijajua anajishughulisha na nini.
Na huyu bidada labda yeye alishawahi kuzungumza na wewe kivyovyote vile, au alishawahi kutuma hata ujumbe kwamba ana mumewe na anahisi kwamba wewe unatembea naye?
Hapana, ni kaka, sijui chochote. Yaani sijui chochote. Yaani sijawahi kukaa naye hata kuzungumza naye dada.
Na labda sasa ungetueleza labda siku ya kwanza kabisa hii hali ilikukuta wapi? Ilikuwaje mpaka ukajikuta kwamba una hali kama hii?
Nilikuwa nimelala hiyo siku. Yaani kuamka ndo nikajikuta hivi.
Ilikuwa ni siku gani labda?
Ni wiki mbili hivi zilizopita.
Ulikuwa umelala usiku, ilikuwaje na uliamka ulisikia maumivu au ilikuwaje? Ungetuelezea situation au hali ilivyokuwa tukio zima.
Sikusikia maumivu yoyote, lakini nilivyotoka ile nataka niende msalani sasa ndo najikuta hivi. Nikajaribu labda niende hospitali, tatizo ni nini mpaka nimekuwepo hivi. Hamna tatizo lililoonekana la kunifanya niwe na maumbile mengine. Hamna.
Ulikuwa unaenda chooni usiku? Hali ilikuwaje baada ya kujikuta kwamba maumbile yamebadilika ghafla?
Nilishtuka kiukweli. Nilishtuka sana.
Naam. So zoezi la kukojoa na hali ilikuwaje kwa ujumla?
Nilishtuka kwanza, huwezi amini. Kwa sababu tangu nizaliwe. Yaani nasikiaga tu ni story kwamba kuna watu wanazaliwa labda na jinsia mbili, lakini mimi tangu nizaliwe sijawahi kuwa na jinsia mbili. Nililia. Nililia. Yaani nashindwa nieleze vipi. Nikachukua simu nikapigia nyumbani. Yaani ni hofu pia ya kuogopa hiki ni nini hiki kilichonitokea. Nikapiga makelele, majirani wakajaa hapa kuuliza ni nini kimekutokea. Yaani labda walijua labda nimedondoka. Hawakuelewa ni nini kilichoendelea.
Kwa hiyo maana tulisikia kwamba watu walijaa hapa usiku hiyo kutokana na kwamba ulikuwa na ulipiga sana kelele, watu walihisi kama vile labda umevamiwa. Majirani walikusaidia lipi? Yaani uliwaeleza vipi au ulijificha kuwaambia kwamba nini kimekukuta?
Kwa wale ambao nimepanga nao nyumba moja niliwaambia, niliwaeleza.
Kwamba una maumbile ya kiume.
Kuta na jinsia mbili, na mimi tangu nizaliwe sijawahi kuwa na jinsia mbili. Nikawaeleza kiukweli.
Kwa hiyo sasa hivi maumbile ya kike yamepotea kabisa.
Yaani sijui nikuelezaje.
Sina umbile la kike tena. Hili umbile lilokuja sasa hivi ndo ninalo hili, nalitumia hili kwenda haja.
Basi pole sana.
Asante.
Na hii hali umesema umeishi nayo kwa muda wa wiki 2 mpaka hivi sasa. Ni changamoto zipi ambazo unazipitia sana sana?
Na changamoto ni nyingi, nakosa confidence kiukweli. Siwezi kwenda kazini, ina wiki ya pili sasa. Na naogopa, nawaza ni nini kimenikuta. Mpaka sasa sijajua, maana wengine wanashauri niende kwa waganga, wengine niende kanisani nikaombewe, niende msikitini labda itakuwa ni majini.
Jamii imelichukuliaje hili swala, labda wanakuona mtu wa ajabu anakushangaa, wamekutenga, unachekwa au imekuwaje jamii yani kwa ujumla?
Hapana, hajatenga, wako pamoja na mimi. Ndo kama hivyo kunishauri labda hivyo.
Labda kwa upande wa ndugu, jamaa, marafiki, wazazi, wamefanya maamuzi gani baada ya kukutwa na hali kama hii au bado hujawaambia?
Kwa watu wanasema niende tu kanisani, nirudi nyumbani ili waweze wakaniombee.
Kwa hiyo hali imekuwa ni tete kweli kweli.
Hata kutembea siwezi mimi, yani nitoke hapa kama matembezi ya kawaida, nitoke labda naenda sehemu kaa, siwezi. Siwezi tena. Nimekata tamaa kiukweli. Muda mwingine nikiwa nimeamka najikuta yani maumbile yamevimba. Changamoto nyingine nikienda kujisaidia hadi saa nyingine najisahau. Yaani najisaidia huku nimechuchumaa, yani kusimama sijazoea. Hizo ndo changamoto zinazonitesa, yani zinanisumbua sana.
Labda kwa sasa hivi, labda wewe ukiwa na maumbile kama haya, je, ni upande upi sasa hivi yani hisia zako ziko vipi? Yani ni kwamba unavutiwa na wasichana au unavutiwa na wavulana kama ilivyokuwa hapo awali?
Navutiwa na wasichana kiukweli, mpaka hisia zimebadilika.
Sasa inakuwaje kwa marafiki zako ambao uko nao?
Wananishangaa, ndo hivyo wananiambia nikaombewe, niende makanisani huko akaniombee, labda misikitini.
Je, boyfriend wako anasemaje?
Sina boyfriend wa sasa hivi, nishakata tamaa. Nilivyowaambia tu nimetokewa na hali, yeye mwenyewe akanikimbia kwanza.
Na labda umeamua labda kwenda kwa sasa hivi hapa hali jinsi ilivyo, mambo yamefikia hapa. Vipi swala hili, labda unaona kwamba upate msaada gani?
Najaribu kwenda nikaombewe huko makanisani. Na huyo dada namuomba, yani basi akanirudisha hali yangu ya kawaida kiukweli, kwa sababu mimi sijawahi kutembea na mume wake.
Kwa hiyo unatamani kwamba uonane na huyu bidada, uzungumze naye, umuombe radhi.
Ili aweze kunirudisha katika hali yangu ya kawaida. Hii hali inanitesa.
Na labda kwa kitu hiki ambacho kimekukuta, labda una lipi la kuzungumza hususan kwa jamii labda kwa ujumla ambayo inakutazama sasa hivi?
Jamani, tusiwe tunafanya vitu kwa kukurupuka. Hata kama watu huku ni uswahilini, tuangalie vitu vya kumfanyia mtu. Hivyo.
Kwa ulizungumzia issue ya hospitali, hebu tuambie jinsi hali ilivyokuwa tukio hilo la wewe kufanya tokea ulivyofanya maamuzi ya kwenda hospitalini. Changamoto zipi umepitia njiani na mpaka ulipofika pia ulipata majibu gani huko hospitali?
Kwanza nilikaa nikawaza, hata daktari naanza kwenda kumwambiaje kweli, hata huko nikienda hospitali. Nikaanza kujifikiria niende kwa rafiki yangu labda ili aweze kunisindikiza hospitali. Nikawa nawaza sana kiukweli, nakosa majibu.
Ila nikajipa moyo hivyo hivyo, nikajiandaa. Nilivyojiandaa nikivaa nguo sana najishangaa kwa sababu sijazoea maumbile haya. Nikavaa nguo yangu kubwa kubwa ili nisiweze kuonekana na maumbile tofauti, maana naonekana huku kwingine kote ni mwanamke, alafu naonekana huku kama nimevimba vimba. Nikawa naogopa hivyo wasi wasinione hivyo. Nikaenda nikapanda gari. Bado nikawa pia najificha ficha maumbile yangu yasiweze kuonekana. Nikimuona hata mtu kwenye daladala, msichana mrembo, yani najisikia kabisa na hisia za kiume, najificha maana yanabadilika fulani. Kawa najificha, najifunika na pochi yangu.
Kwa hiyo ukionana ukiwa ulivyokuwa kwenye daladala ulivyoona watoto wa kike maumbile yakawa yanasisimka, yani kwa hiyo una hisia kabisa zile za kiume, maumbile yanasisimka.
Ni kweli nilikuwa napata hisia hizo, na mpaka sasa hivi ninazo hisia hizo. Nikashuka kwenye daladala, nikafika mpaka hospitali, kukaa kwenye foleni. Yaani sasa sijui naenda kumuelezaje daktari. Maana unajua hospitali kuna kila daktari, mwingine anakuambia kuna daktari wa ngozi kwa ajili ya wanawake. Sasa sijui naelekea wapi.
Ulipofika hospitali, labda ni nani aliyekupa maelekezo uende kuonana na daktari yupi?
Nilishindwa kumueleza kwa kweli, nikamwambia nataka niende kwa daktari nikapime malaria, nikamdanganya hivyo. Mtu pale reception. Maana unaulizwa unaenda kupima nini? Nikamdanganya hivyo. Sasa baada ya kufika kule ndani, kwanza nikaanza kulia. Mpaka daktari akaanza kunishangaa. Unalia nini? Unaumwa nini mpaka unalia hivyo? Nieleze basi tatizo lako ili tuweze kukusaidia. Nililia sana kwanza. Nashindwa ninaanzaje kumueleza. Baada ya kunibembeleza daktari, niliponyamaza ndo nikaanza kumueleza tatizo langu. Akaanza kuniangalia, kunipima. Yaani akaniambia ni nilivyo, yani hisia zangu ni kama za mwanaume, yani nilivyo, yani nipo hivyo, yani kama mwanaume kabisa. Yaani jinsia yangu hii ya sasa hivi nilooteshwa inafanya kazi kama mwanaume.
Kwa hiyo yeye alivyoona ameona kabisa wewe ni mwanaume kabisa, sema tu na huku maumbile yako ya nje huku ndio unaonekana kama mwanamke.
Na alishangaa pia. Hata niuliza mara mbili mbili, kwani hujazaliwa hivi? Yaani nikakataa kabisa. Nikamueleza daktari, mwenyewe hakuamini. Anasema mbona yani kama mwanaume kabisa. Lakini nashangaa sasa, japo una hisia hizo za mwanaume unaweza ukawa nazo na kutokea hivyo mambo yako kama mwanaume. Yaani nashangaa sasa muonekano wangu pia ni wa kike.
Kwa hiyo yeye daktari alikushauri nini, labda uendelee kuishi na hali hiyo uliyokuwa nayo labda, au ni kawaida labda kibiolojia uwaga watu sometimes uwaga yanatokea mambo kama haya, au yeye mwenyewe pia alijua kabisa kwamba moja kwa moja itakuwa ni mambo ya kishirikina?
Hajaweza kuamini hivyo moja kwa moja. Ila akanishauri pia kama sikuzaliwa hivyo afu imenitokea hali kama hii, basi niende pia nikaombewe. Naye pia akaniambia hivyo, labda nikaombewe.
Baada ya hayo yote kutokea, labda Nini hasa kiliendelea baada ya kuona kwamba hata hospitali pia umekosa msaada?
Ilinibidi sana nikubaliane na hali sasa. Ndo natamani yaani siku moja nikutane na huyo dada ili niweze kumueleza hili tatizo. Kama yeye kweli amenifanyia hivyo, aweze kuniondolea hili tatizo.
Na labda huku mtaani ulivyorudi na hali kama hii, labda kuna nilisikia kwamba kuna tukio lilitokea kwa huyo mtu ambaye amehusika na hili swala, labda hebu tuelezee ilikuwaje?
Kweli alikuja yeye sijui na rafiki yake, lakini alikuja kwa ubaya, sio kwa uzuri. Kwa mimi ninavyotaka siku nikutane naye kwa uzuri tu ili niweze kuongea naye vizuri. Akaja akaniambia, yaani akaja kunisuta fulani kwamba endelea hivyo hivyo kujishaua, unatembea sijui na mume wangu, ambacho kitu ambacho sio cha kweli. Maziwa pia yataondoka, utakuwa na bezi, yaani sauti ile ya kiume ile ya kunguruma. Utakuwa kama mwanaume sasa hivi, mwanaume kamili kabisa. Nikawasikiliza, nikashindwa cha kuwajibu kiukweli. Kwa sababu yani walikuja yani hapa sijui ndo wanaita vingoma vile vya Uswahilini vile. Ninashindwa kuelewa kiukweli.
Kwa hiyo kumbe walikuja tena wakakufanyia fujo, wakakwambia kwamba kinachoendelea sasa hivi ni kwamba hata maziwa pia yatapotea. Wewe hilo swala ulilipokeaje? Labda ulizungumza chochote, labda kuomba msamaha, kuwataka radhi ili yaishe?
Sikuweza kuzungumza chochote zaidi ya kulia tu. Kwa sababu sijawahi kutembea na huyo mwanaume wake. Kitu ndo kinachoniuma zaidi. Sijawahi hata siku moja, na wala hata mahusiano naye sina, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Sina.
Labda kwa hii hali ambayo tayari ambayo imesha kukuta, labda ulienda labda kuonana na huyu mvulana ukamwambia labda unahisi labda inaweza ikasaidia chochote, kumwambia kwamba mkeo amenifanyia vitu kama hivi?
Natamani, lakini naogopa pia vitisho alivyokuja kuongea yule dada na marafiki zake hapa walivyonifuata kwa ugomvi. Lakini nitajaribu pia kuongea na watu wazima mtaa huu waweze kumwambia huyo mume wake, kumfikishia taarifa ili kama mke wake kweli ameweza kunifanyia hivi, aweze kuniondoa kitu kama hiki. Yaani inanikosesha amani kiukweli.
Naam, labda kwa sasa hivi labda una kipi cha kufanya? Labda unataka uzungumze, utaenda kuomba msamaha kwanza au utatafuta mbinu nyingine labda ya kiroho labda au kwenda kwa mtaalamu aweze kukutatulia hili tatizo? Ni kipi ya sasa hivi kinafuata?
Nataka nisafiri niende kwetu. Wameniambia niende huko nikaombewe huko ili niweze kuondokana na tatizo hili.
Aisee, pole sana kwa kweli.
Asante.
Kwa sasa hivi hapa unaonaje labda tukaamua kukusaidia kukukutanisha na huyu bidada ili mradi tu ipatikane suluhu ili wewe ili tatizo liishe. Unaonaje hiyo idea? Alafu kama itashindikana huko pia kupatikana suluhu kati yako wewe na huyu bidada, basi tukupeleke kwa wataalamu wengine kabla hujaenda mkoa.
Niko tayari kuonana naye, nitashukuru kiukweli kama atakubali. Mimi niko tayari muda wowote na saa yoyote. Yaani mimi yale nafsi yangu, roho yangu inatamani yani nipone hata sasa hivi. Sitamani kuendelea na hali hii.
Basi sawa, sisi tutajitahidi, tutalifanyia kazi hilo swala, tutahakikisha kwamba tunapata mawasiliano ya dada ambaye amekufanyia hii issue, tutalifuatilia kwa ukaribu, tutakutanisha naye tuone kama inawezekana akakusamehe, tukamuelewesha vizuri. Kama ataridhia basi atatoa ili tatizo kama itawezekana, na ikishindikana utatafuta mbinu nyingine. Sawa.
Nitashukuru kiukweli.